Yeah, asante sana meza za nyumbani kwa kujibu kwa gisi nilibaita juu ya kuongea juu ya Kwetu Bubembe Festival ya Gospel. Ni tamasha yenye tuko tunaandaa juu ya kupromouvoir kwetu kwanza Bubembe na juu ya kupromouvoir aussi matalent ya ba jeune talentueux benye banafanya gospel. Hiyo ni ya kwanza, na juu ya kuwataarifu kwa ajili ya kumpokea mtoto wenu Joshua Promise, mwimbaji wa nyimbo za Injili gospel ambaye atatoka Marekani na kuja hapa jijini Baraka. Nilikuwa na waomba wakaaji wa jiji la Baraka na teritwari ya Fizi kwa ujumla kwa kuonesha upendo wenu kwa kumpokea kijana wenu Joshua Promise kutoka Marekani na kuja kutangaza injili ya Mungu hapa kwetu Baraka. Hiyo ndo nia na madhumuni ya kwanza yenye ilituma mimi naitisha mamedia tuongee hili swala ili tulifanye kwa ukubwa. Na kitu yenye mimi naweza sema, unajua Mubembe ni mie, Mubembe ni wewe, Mubembe ni shie wote. Na shie wote ndio tunapashwa tuisapoti hii maidée ya jeunesse, puisque avenir ya kesho ni jeunesse. Na shie ba jeune ndio tunapashwa fanya vitu ya mzuri juu kesho tufanye maendeleo, evolution ya kwetu Bubembe, puisque tuko naangalia fasi nyingine kwa bangine baimbaji au bengine ba jeune ya mafasi nyingine biko nafanya vitu ya danger, vitu ya bien. Sasa pourquoi na shie Babembe tusikuwe nafanya vitu ya vile kwetu Bubembe? Oh, tuko na mwingine yetu ya bien, tuko na vile yetu ya bien Baraka. Alors tunapaswa kuwa nafanya vitu ya bien aussi na tunasapotiana, hatuna venye tunakosa, hatukosi kitu, hatuna kitu na hatukosi kitu, lakini tunatakiwa tukue tunasapotiana. Tunaona sagisi hii idée yenye tuko tunafanya hii yenye kwa marche juu ya Kwetu Bubembe Festival inapaswa kufungulia wengine. Kuko watu be banazaniaka biko Amerike, biko Australie, biko swate Canada au ma Europe, banazania huku kwetu swate hawezi fika kuwaza swate vile vya mazamani vya mabulozi vya manini vya mamasasi bila biko tena. Donc Joshua Promise anakuya kuwaonesha kama inawezekana mtoto wa Kibembe kutoka sehemu yoyote ile na kuja kutembea nyumbani. Yeye anakuya kuwakamilisha na kuwaonesha kama inawezekana. Yes, inawezekana. Na inawezekana sisi Wabembe ama kwetu Bubembe kufanya vyovyote vile vyenye vinawezekana kufanyika fasi nyingine, na shie kwetu inawezekana. Hiyo ni kitu ya kwanza yenye tulipenda kwanza tufanye, tupime na tuoneshe watu kama yes, inawezekana. Na kingine kama gisi nilisema, kutakuwa kule événement, itakuwa ni événement kubwa, itakuwa mustade Maendeleo hapa, itakuwa le 16 juin 2024. Événement nadhani itaanza vers ma 13h, sasa watu wanatoka kuma église, tunakutanana directement, événement inaanza, puisque kuko ba invité ni ba mingi, ba prestant ni ba mingi, makwaya ziko mingi, baimbaji ni ba mingi. Tutakuwa na mzee Shabani Abin mwenye alimbaka Aibu ya Kongo. Nadhani sizani kama huko mtu wa Fizi ama mtu wa Sud Kivu, wa Kivu, wa Est mwenye amjui Shabani Abin. Mzee Shabani Abin atakuwa pale, kutakuwa mzee Mleke, kutakuwa Frère Abed na bengine ba mingi sana tu watakuwa na makwaya tofauti tofauti ambazo mnazijua, na kutakuwa comedian wetu wa Kibembe Jackson wa Kizazi Kipya atakuwa pale juu kufanya mateatre fulani fulani, ma sketch. Donc kutakuwa vitu ya mingi mingi venye vitakuwa pale vya kufurahisha, na pia itakuwa ni ibada ya kumtukuza Mungu. Kwa hiyo nilikuwa naomba ku wakaaji wa jiji la Baraka na kando kando kwa kupokea event kwa ukubwa na kuisapoti pia, maana hakuna mimi bila wewe, hakuna wewe bila mimi, hakuna Joshua bila mimi, hakuna Joshua bila wewe, hakuna mzee Shabani Abine bila wewe, bila mimi. Donc shebote tunatakiwa tusapotiane ili Jambo ikuye kwa ukubwa. Nadhani hiyo ni ya kwanza, na malipo kiingilio itakuwa ni 2000 francs, unauza billet ni 2000 francs, unaingia. Kutakuwa place tofauti tofauti, na maana hiyo ni kitu ya kwanza kwanza yenye nilipenda niongelee. Si tunaweza kata. Na ya pili nilitaka kukumbusha batu kama unajua kuko watatoka sehemu mbalimbali, kuko baimbaji be batatoka Bukavu, kwa batatoka Goma, kwa batatoka Uvira, kwa batatoka Mafizi Centre, kwa batatoka Makaboke. Bon, ile yote kitu tunafanya ni madépenses juu ya kukamilisha hii jambo. Sio eti kwamba sisi tunakuwa tuko na pesa mingi, tuko matajiri, lakini inakuwa ni kwa moyo tunakuwa tuko tunajitolea, ni kwa ajili tu ya kutangaza injili ya Mungu, na ndo maana tunaomba sapoti ya batu bote kwa ajili kwanza ya kupromote ile jambo. Tunaona mabango gisi iko huku hivi, kuko makanisa ya mingi iko hapa. Tulikuwa tunaomba kwa makanisa zote zenye ziko hapa na zenye ziko invité, tulikuwa tunaomba vraiment présence yenu na mujiinstruire sana muhii jambo, maana mawazo yetu yenye tuko tunawaza hatuwezi weza chochote bila mikono yenu ama bila mweye kutunga mkono. Na hii prix yenye tulitia hapa, hii entrée yenye tulitia sio aseme ni mu cadre ya biashara manini, hapana. Unajua kwa Mungu gisi unaenda haiko ndo gisi unaweza rudia, na kwa Mungu hauwezi enda mikono bure. Hii ni kama vile tu ni sadaka tuseme, au mchango kidogo kwa ajili ya madéplacement ya bale baimbaji be batakuya, bapasteur be batakuya pale, bengine be batakuya jua kufanya kazi ya Mungu. Ko hiyo inakuwa ni kwa ajili tu ya contribution yako yenye unaweza tia mu sens ya kusapoti hii jambo yenye tuko napenda tufanye. Na tunaomba vraiment sapoti ya kila mtu, tunaomba sapoti ya watu yote vraiment basapoti hii kitu na baichukulie kwa ukubwa, itakuwa ni muhimu sana na ni fierté juu ya kwetu Bubembe na ina contribue aussi juu ya maendeleo ya kwetu. Kwa hiyo ndo tulikuwa tunaomba kila mkono ya kila mtu vraiment batunge mkono na batusaidie na batusapoti, maana bila mweye hatuwezi kuweza chochote. Ko aksanti, mwenyeko naongea ni Smalto Mzee Babazi ya ndo venye nilikuwa napenda niwaambie leo kuhusikana na nani na Ubembe Swahili Festival, nani kwetu Bubembe Festival ya Gospel. Na programme kutakuwa accueil ya ba invité betu be batatoka sehemu mbalimbali kuingia mu ville ya Baraka. Ba invité betu bataingia le 15, bataingia le 15 ndio bataingia hapa kumakano rapide, itakuwa vers ma mchana vers ma 12 heures. Tulikuwa tunaomba population ya Baraka yote kwa mapokezi makubwa kwa ajili ya kuonesha upendo kwa batoto yenu be batakuya jua kutangaza injili ya Mungu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba manifestation ya batoto yote ya Baraka na kando kando kwa mapokezi mazuri na makubwa kwa ajili ya kuonesha upendo kwa batoto yenu wenye batakia kutangaza injili ya Mungu. Asante. Na kingine tulikuwa tunasema mabillets zishakuwa disponible partout kwa makanisa zote zenye ziko invité hapa. Ukiangalia liste ya makanisa fasi yote kwenye kuko hii makanisa yetu billets zishakuwa déjà disponible. Unaweza fika unaona wahusika, billets déjà ziko disponible, ama unaweza muona kijana Juma J Juma Masuku kwa ajili ya kupata billet yako mapema ili uwai nafasi ambayo itakuwa ni nzuri. Kwa hiyo ndio ingine yenye tulikuwa tunataka tuwajulishe. Asante.
Asante ziko mingi kila video
Tulikuwa tunataka, unajua event kubwa hauwezi kaifanyia Meladene. Mu Meladene mwezi ingia 1000 personnes. Oh, shit, tuko napenda tufanye vitu vya kabambi, vitu vya kitofauti. Hatuwezi kuwa nafanya kila siku mashow tu sasa za banani, sasa za banani.
Saba za ba Mr. Jibu banani, hapana. Ifo tunafanya vitu vyenye vitaleta nini utofauti bro. Hawezi beba pastere mumeladeni, hawezi beba pastere fasi yenye haiwezekani, hawezi beba mtu mweko nafanya kazi za injili umbebe fasa. Tuko bro, Joshua Promise ni mwimbaji mkubwa na hatuwezi tukambeba sehemu ambayo itakuwa ni ndogo. Kwa tuko tunatengeneza kitu ambacho kitakuwa kikubwa, hata watu wengine wakiona wanasema yes, vijana ni wamewaza na wametengeneza kitu ambacho ni kikubwa na kitu ambacho kitakuja kuleta heshima kwetu Bubembe, tarafa la Fizi na ulimwengu mzima. Hiyo ndio kitu ambacho tunakuwa tuko tunatengeneza, na ndio maana tumesible mustade maendeleo, maana tufanye kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa. Kuna lingine swali?